Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Nam, tuanzie basi na taarifa hii kwamba viongozi wa Afrika wanapaswa kushinikiza kuwepo kwa makubaliano ya biashara yenye haki na ushirikiano bora wa kiuchumi na Marekani katika mkutano wa kilele wa viongozi wa Afrika na Marekani unaoanza leo. Uchambuzi wa mwandishi wa DW Isaac Kaledzi unasomwa studioni na Grace Kabogo.
Hayo yameelezwa na baadhi ya wachambuzi wa Afrika ambapo wamesema majadiliano ya mikataba ya haki ya kiuchumi ili kuimarisha uchumi wa Afrika inapaswa kuwa kipaumbele cha takriban wajumbe 50 wa Afrika, wakiwemo wakuu wa nchi na maafisa wa ngazi ya juu wa serikali wanaohudhuria mkutano huo unaofanyika mjini Washington DC, wakati ambapo utawala wa rais wa Marekani Joe Biden unajaribu kuonesha dhamira yake kwenye bara la Afrika. Wakati mkutano wa kwanza wa kilele kati ya viongozi wa Marekani na Afrika ulipofanyika mwaka 2014 chini ya utawala wa Barack Obama, mipango ya nishati, huduma za kifedha, mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na huduma za afya miongoni mwa mambo mengine yalijadiliwa. Maafisa wa ikulu ya Marekani wamesema mkutano wa kilele wa mwaka huu pia unatarajiwa kuyapa kipaumbele masuala kama hayo, huku ukitilia mkazo zaidi juu ya mipango ya biashara na uwekezaji kati ya pande hizo mbili, virusi vya korona na athari za vita vya Urusi nchini Ukraine barani Afrika. Dr. Daniel Amateye Anim, mchumi mkuu katika mpango wa sera kwa maendeleo ya kiuchumi Afrika, ameiambia DW kwamba viongozi wa Afrika hawapaswi tu kuhudhuria mkutano huo, bali wafanye uwepo wao uzingatiwe zaidi.
It's not just a matter of
Sio tu swala la kuhudhuria mkutano wa kilele. Sisi Afrika tunapaswa kujua kile tunachotaka. Tunahitaji kuwaambia kwamba ndiyo, tuko tayari kufanya nao biashara, lakini tunahitaji biashara yenye haki sawa.
need fair trade.
Kwa upande wake, Rais Biden analenga kupunguza pengo la kuaminiana na Afrika katika mkutano huo wa kilele. Maafisa wa utawala wa Biden wamepuuzia wasiwasi unaoongezeka kuhusu nguvu ya China na Urusi katika bara la Afrika ambalo lina watu bilioni 1.3. Badala yake, Marekani inajaribu kutilia mkazo juhudi zao za kuimarisha ushirikiano na viongozi wa Afrika. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre amesema mkutano huo ni fursa katika kuimarisha ushirikiano walionao na bara la Afrika. Amesema Marekani inafanya juhudi za kuimarisha ushirikiano huo katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara, afya, amani na usalama, lakini pia lengo lake litakuwa Afrika. Juhudi za Biden kuyavutia mataifa ya Afrika karibu na Marekani zinakuja katika wakati mgumu, wakati ambapo utawala wake umeweka wazi kwamba unaamini shughuli za China na Urusi barani Afrika zinaleta wasiwasi mkubwa kwa maslahi ya Marekani na Afrika. China sasa inaongoza kwa kufanya biashara na Afrika na kuzidi karibu mara mbili ya uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni wa Marekani barani Afrika, huku ikisalia kwa mkopeshaji mkubwa zaidi kwa nchi za Afrika. Tangu Juni mwaka 2019, Marekani imekamilisha mikataba 800 ya biashara na uwekezaji katika nchi 45 zenye thamani ya dola bilioni 50. Mwaka 2020 China ilikuwa na mikataba ya jumla ya dola bilioni 735 na biashara 623, huku Marekani ikiwa imewekeza dola bilioni 22 tangu mwaka 2019 na kampuni 80. Hata hivyo, sio kila mtu anahudhuria mkutano huo wa kilele. Ikulu ya Marekani imesema nchi tano hazijaalikwa ikiwemo Burkina Faso, Mali, Guinea na Sudan. Nchi hizo hazijajumuishwa kwa sababu Umoja wa Afrika umezisimamisha wanachama kutokana na mapinduzi ya hivi karibuni. Eritrea pia haijaalikwa kwani Marekani haina uhusiano wa kidiplomasia na nchi hiyo.
Asante Grace. Bunge nchini Afrika Kusini limepanga kukutana leo Jumanne kujadili ripoti ya 89 iliyotolewa wiki 2 zilizopita ikimshutumu Rais Cyril Ramaphosa kwa utakatishaji fedha na ufisadi. Wabunge 400 wanatazamiwa kupiga kura ya kuunga mkono au kupinga ripoti hiyo ya uchunguzi. Ikiwa wabunge wa kutosha watapiga kura kuunga mkono ripoti hiyo, kamati maalum itaundwa kuchunguza iwapo kuna sababu za kumshtaki Ramaphosa au la. Kutoka Pretoria, Afrika Kusini, Bryson Bichwa ana taarifa zaidi.
Hatima ya Rais Cyril Ramaphosa ipo mikononi mwa wabunge hii leo, wakati wabunge hao wakitarajiwa kupiga kura itakayofanya maamuzi kuhusu ikiwa kiongozi huyo anastahili kufunguliwa mashtaka kufuatia kadhia ya kuhusishwa na ufisadi na ukiukaji wa katiba baada ya jopo huru la bunge kutoa ripoti yake iliyomshutumu rais huyo. Bunge la kitaifa litaamua leo iwapo litapitisha ripoti hiyo na kuanzisha uchunguzi, jambo ambalo litamaanisha kuwa Ramaphosa huenda akakabiliwa na kesi ya kumwondoa madarakani. Katika mjadala wa leo, Vyama vya upinzani vinahitaji angalau kura 31 kutoka chama tawala ili kuanzisha mchakato wa kumwondosha madarakani Rais Cyril Ramaphosa anayeshutumiwa kwa makosa mengi ikiwemo utakatishaji fedha, utekaji nyara, hongo na kuficha uhalifu. Msemaji wa chama tawala ANC Mabe Pule amewapa onyo wabunge kutoka chama hicho juu ya kuthubutu kuiunga mkono ripoti hiyo.
What the National Executive Committee conveys out there represents positions and decisions of the ANC.
Kinachowasilishwa na kamati kuu ya taifa kinawakilisha msimamo na uamuzi wa ANC. Kwa sababu kitakuwa ni kitendo cha utovu wa nidhamu, tutawashughulikia sawa na tunavyoshughulikia vitendo vya utovu wa nidhamu.
Because it's an act of indiscipline, it will be dealt with in the same way that we deal with acts of indiscipline.
Mchakato wa kutaka bunge lijadili uwezekano wa kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais ulipelekwa bungeni kwa mara ya kwanza na chama cha upinzani cha ATM na kuungwa mkono na vyama vyote vya upinzani, hasa kile kinachopigania ukombozi wa kiuchumi EFF ambacho mara zote kimekuwa kikikosoa utawala wa Afrika Kusini. Kiongozi wa chama hicho Julius Malema amesema ana imani raia wa Afrika Kusini watasherehekea sikukuu ya Krismas wakiwa na rais mpya, yaani makamu wa sasa wa rais David Mabuza. Ikiwa wabunge wengi watapiga kura wakipinga ripoti ya kifungu cha 89 iliyotolewa na jopo la wabunge wiki kadhaa zilizopita, ina maana utawala wa Rais Ramaphosa hautakuwa mashakani kama ilivyo sasa. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo nchini humo wanadai kwamba huenda ikawa vigumu kwa wabunge wa upinzani kuweza kufanikisha lengo lao la kumwondoa Ramaphosa madarakani. Hayo ni kwa mujibu wa Peter Bigenda, mchambuzi wa siasa za Afrika Kusini.
Bunge halitoweza kuunga mkono ripoti ile. Kumbuka kwamba katika chama tawala kuna ule utamaduni wa kusema kwamba maamuzi tunayoyachukua si maamuzi binafsi, bali ni maamuzi ya chama. Kwa hiyo maamuzi yanayochukuliwa na chama si maamuzi ya kupingwa na mtu mmoja, na hilo ndo tatizo ndani ya chama cha African National Congress.
Ramaphosa amekuwa akikabiliwa na shutuma tangu mwezi Juni baada ya mkuu wa zamani wa idara ya ujasusi alipowasilisha malalamiko kwa polisi akidai rais huyo hakuripoti polisi wizi uliotokea mwezi Februari mwaka 2020 katika shamba lake huko Limpopo, kaskazini mashariki mwa nchi. Amekana kufanya makosa yoyote, lakini kashfa dhidi yake zimetolewa wakati mbaya kwake kutokana na kwamba mnamo tarehe 16 mwezi huu atagombea kwenye uchaguzi wa rais wa chama tawala cha ANC, nafasi ambayo ni muhimu katika kumwezesha kuendelea kusalia madarakani kama rais wa taifa la Afrika Kusini. Bryson Bichwa, DW, Pretoria, Afrika Kusini.